Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesisitiza Jumatano kuwa wanajeshi wake wanapambana vikali kurejesha maeneo yaliyotwaliwa na waasi wa kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Tshisekedi amesema hataruhusu hata sentimita moja ya ardhi ya Kongo ichukuliwe na M23.
Ces actes ne sont pas seulement une attaque contre la République.
Mashambulizi ya miezi kadhaa ya kundi la waasi wa M23 ambalo limechukua maeneo makubwa ya mashariki mwa DRC ikiwemo mji muhimu wa Goma yamechochea wito wa mazungumzo ya dharura na onyo la janga la kibinadamu linalokaribia.
Ouais, le la réception.
Eneo la Kongo Mashariki lenye utajiri wa madini limekumbwa na miongo ya migogoro inayohusishwa na makundi ya silaha ambayo baadhi yake yanaweza kuhusishwa na mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Katika hotuba yake ya kwanza tangu mgogoro huu kuanza, Tshisekedi alisema kuwa jibu kali na linaloratibiwa dhidi ya magaidi hao na wafuasi wao linaendelea. Alikosoa pia kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kufanya kitu katikati mwa hali mbaya zaidi ya usalama. Licha ya shinikizo la kimataifa kumaliza mgogoro huu, Tshisekedi alikataa kushiriki katika mazungumzo ya dharura na Rais Paul Kagame wa Rwanda siku ya Jumatano. Mkutano huo ulikuwa umeratibiwa na Rais wa Kenya William Ruto na kuhudhuriwa na marais wa Afrika Mashariki. Kevin Sewe, Mwanzo TV.